Huku maandamano ya kukashifu serikali ya Kenya Kwanza yakiendelezwa na kundi la vijana almaarufu Gen Z yakishuhudiwa kila upande wa nchi hapa Kenya, viongozi mbalimbali watoa hisia zao tofauti tofauti wakimtaka Rais wa Jamhuri ya Kenya kuwapa sikio vijana na kutekeleza matakwa ya wananchi. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi wa Miritini Rehabilitation Center, mbunge wa eneo bunge la Jomvu Badi Twalib amesema kuwa anaunga mkono maandamano ya Gen Z, huku akimtaka Inspekta Jenerali kutowashika vijana hao akidai kuwa ni haki yao kuandamana. Hata hivyo, amekashifu vikali makundi ya vijana yanayotumia fursa hiyo kupora mali ya umma.
Mimi naunga mkono mambo ya demonstration ya Gen Z kwa sababu hii mambo ina sababu yake. Sababu ilikuwa ni finance bill, na niko on record katika kila mahali kuwa nilipinga, I voted no, na ni kumaanisha kwa yale matatizo ya Gen Z ambayo walikuwa wanayalilia, sisi kama leaders pia ambao tulivote no, ni kumaanisha kwa tuliunga mkono yale yao na tulisikia sauti yao. Kwa hivyo mimi naambia tu Inspector General of Police aachane na maneno kushika hao watoto bure. Hawa wana exercise their democratic right, na rais mwenyewe pia amesema ya kwa kuwa yuko tayari hata kukaa nao kuwasikiliza. Lakini mimi nataka niseme leo kuwa isiwe kuwasikiliza kwa upeo wa juu juu, ili maneno yazungumze mara mbili tatu, ikiwa wameisha matakwa yao yasiweze kuaddressed. Ni muhimu kwa sababu vizazi hivi ndio vinavyokuja, na ni muhimu kwa wao wameonyesha picha mpya ya kufikiria maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo wameweka historia, na jambo la muhimu ni kuwaunga mkono, sio kuwa fragment, kuwapiga kwa mapande mapande, hiyo haitakuwa njia. Kuna wahuni ambao wanajiingiza kati ya waandamanaji, na hata uzuri waandamanaji wenyewe wamesema, na uzuri pia watu wengi wamekashifu mambo haya, kuvunjwa kwa maduka na mambo mengi. Wako watu ambao walifanya maandamano ya amani. Gen Z ni watoto wadogo ambao walifanya demonstration ya amani mara kwanza, na wakafanya mara pili pia ya amani, lakini tuliona kisha watu walichukua advantage ya kuingilia kati, na hiyo ikiendelea watawafanya wasionekane wanapigania kitu gani. Kwa hivyo lazima tukashifu vikali sana.
Kwa upande wake, Badi Twalib amedai kuwa ukumbi huo utasaidia jamii katika shughuli mbalimbali pindi tu mradi huo utakapokamilika. Akiongezea, amehoji kuwa warsha inayotarajiwa kukamilika hivi karibuni itawasaidia waathiriwa wa madawa ya kulevya waliorejeshwa kujifunza shughuli mbalimbali za kiufundi ili waweze kujikimu maishani pindi wanapotoka mahali hapo pa urejesho. Akimalizia, amempongeza na kujivunia mmoja wa waathiriwa wa madawa ya kulevya ambaye amerudi katika hali ya usawa na kumwahidi nafasi ya kazi katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
Kuhusiana na huu mradi, kuna multipurpose hall ambayo ndani yake kuna modern kitchen na vile vile pia kuna dining, na chini hapo kuna vifaa kama pool tables, hizi za kucheza badmintons na nyingine zitawekwa pale. Kwa hivyo hawa watakaokuja hapa sasa, kutoka vile hali mnavyoiona sasa, lakini saa hizi itaweza kuwa accommodate wengi wao ambao wako pale. Hall ile ambayo iko hapo pia itaweza kusaidia hapa na pia kusaidia community ambao wakitaka kufanya shughuli zao wanaweza kuja hapa wakasaidia kuomba na wakaweza kusaidiwa. Vile vile pia tumeona kuna mradi wa workshop ambao hii nataka kupongeza serikali sana kwa sababu mpango huu wa kuwapatia methadone vijana hao wetu ama kwa take through medication period yote mpaka wa recover, alafu watoke waende zao, iko likelihood kubwa sana ya kurudia yale mambo ambayo ilikuwa wameyaanza ya madawa ya kulevya. Lakini wakifundishwa hapa, kijana akitoka hapa kama seremala, akitoka hapa kama mechanic, akitoka hapa kama electrician, akitoka hapa kama plumber, anaweza kutoka hapa na akaweza kujisaidia yeye mwenyewe. Mimi nataka kusema shukurani kwa entire team ambayo iko hapa katika rehab hii, na nafurahi ajili kijana wangu huyu ambaye nimemleta hapa Hassan nilimleta hapa akiwa hajielewi, lakini aliplead na mimi sana kuwa hatarudia, na kweli mimi namshukuru. Kutoka alipokuja hapa hata madaktari wake wamesema amekuwa very cooperative. Kazi atapata na atazunguka kama mtu mwingine. Na even kwangu mimi, I'll be walking around as a very proud person, kwa sababu kila atakayemuona akimpatia good compliment kwa Mungu ni faida kwangu.
Hassan Salim ni mmoja wa waathiriwa wa mihadarati ambaye amemaliza mchakato wa urejesho chini ya usimamizi wa mbunge wa Jomvu Badi Twalib. Hata hivyo, amemshukuru mbunge wake akiahidi kutorudi katika dimbwi la mihadarati. Aidha, ameitaja mihadarati kama swala linaloharibu vijana huku akiwarai kuachana nayo.
Siwezi kurejelea tena kwenye uraibu, maanake nitakuwa nikirejea pale pesa yake nitakuwa nimechoma. Mimi namshukuru, jazaka yake iko kwa Mungu. Uraibu ulikuwa nikitumia ni pombe, chang'aa, bangi na muguka. Sana sana ndo uraibu wangu. Yaani mimi venye nimekuja hapa na venye nimekaa, mahesabu ya muguka, chang'aa, bangi ilikuwa inanikosesha heshima hata kwa watoto wadogo. Mtu anakuita mlevi, ukiangalia mimi nina madevu ananiita mlevi. Yaani washindwa hata kununua chupi ya ndani kwa sababu ya starehe. Kula naweza pata shilingi 500 kama saa 3 hivi. Ikija ikifika saa 6 sina hata shilingi, naanza tena kuomba. Sasa katika maisha hayo, sasa hii siwezi angalia nyuma. Naomba Mungu anijalie, amshike Badi mkono akiwa na Mr. Governor, tunaweza. Badi akinishika mkono, mimi nitakuwa poa. Hili swala la muguka linaharibu sana vijana. Mwanzo special kama mimi na wengine. Yaani ilikuwa sina sura mimi. Hata kupiga mswaki ilikuwa. Kwa hivyo ni kurejea tena katika hili swala la muguka, mimi ni ex. Na wale vijana wenzangu ambao wanaendelea, naomba wawache. Kuhusu hilo swala la kupinga muguka Mombasa, gavana amesaidia. Maanake ukipata shilingi 50 unakimbilia muguka, ukipata 100 unakimbilia muguka, unamsahau hata Mungu. Mimi namuunga Mr. Governor mkono kwa hilo swala. Na Mungu pia atampa nguvu, litakafilika hili. Kazi ilikuwa unajua starehe, ukishaanza ile muguka, mwili waga ushavunjika vunjika, huwezi fanya kazi. Unapiga mahesabu ambaye hayaingiliani. Na wale ambao wamenileta hapa, special Mheshimiwa Badi sana. Asante Mheshimiwa Badi Twalib.
Kwa upande wake, Fatuma Suleiman ambaye ni ndugu wa mrejeshwa amemshukuru Badi Twalib kwa kujali maisha ya Hassan huku akimuonya nduguye dhidi ya kurudia uraibu wowote.
Na mahali alikokuwa Kamluku na saa hii, maana pia kwenye family alikuwa yuadharauliwa sana, kusema ile la kweli. Yeye mwenyewe wajua. Mtu wake mimi, yani kazi yake tu ni kuombaomba, mpaka watu wakimuona anajificha. Sasa hii at least pia yani ataheshimika pia, yani nimeshukuru sana. Na nishamwambia akienda kwenye pombe akitiliwa sumu ni shauri yake, atakufa. Acha Mungu kaa uache. Maana alikuwa dharauliwa sana. Yani akifika tu mahali hivi pale kwa watu kwangu hivi, akifika watu wote jomba jomba, jomba jomba mlevi. Basi watu wote wana wamemtungia nyimbo. Kwa mama Dhule aenda akipiga kelele mpaka mpigiwe simu. Njoo mtoe ndugu yako. Hiyo kidogo pia naona itamsaidia. Sasa nishamwambia mahali umetoka na Kamluku na ukirudi tena hapo sahau, hakuna family itakusikia tena.
Nikiripotia Runinga Fix kutoka maeneo ya Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
Fix TV, we can fix it.